Hivi mama anashindwaje? Hey! Mama Samia anashindwaje? Oh! Kama unampenda Samia nyanyuka nikuone, nyanyuka nikuone, nyanyuka, nyanyuka. Alafu punga kitambaa. Mwananchi siwe kinyonge, tujafungwa tumetolewa tu, tamba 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 tamba. Tamba tamba. Hivi mama anashindwaje? Hey! Mama Samia anashindwaje?
Harmonize alishushwa kwenye hii show ambayo alikuwa anafanya. Sasa watu wengi wanajiuliza sababu ya Harmonize kushushwa ni nini, kwa sababu tunafahamu kwamba mkutano wa CCM ulikuwa unaendelea na watu wengi walikuwa wanatamani kuona wasanii wao wakiperform. Sasa kilichotokea ni kwamba bana MC ambaye alikuwa anaendesha huu mkutano aliweza kumuita, kwanza alimuita Harmonize kwamba Harmonize unatakiwa upande, lakini Harmonize akawa kama amedelay. Afu baadaye akasema kama Diamond Platnumz uko tayari basi panda. So Diamond Platnumz alipanda akaenda akafanya performance yake vizuri kabisa, ila wakati anaenda kuimba nyimbo yake ya mwisho, wakati anataka kuanza kuimba, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu akawa amewasha mic. So Diamond akawa ameshindwa kuimba wimbo wake wa mwisho na akasema kwa sababu rais keshawasha mic basi akawa ameishia hapo. Sasa rais akawa amesema sijui azimio linatakiwa lije lisomwe na vitu kama hivyo. Sasa wakati watu wanasubiri azimio, MC akapanda tena. MC alipopanda bana akawa amesema DJ, wakati tunasubiri msomaji wa azimio aje, basi Harmonize kama uko fresh basi njoo utumbuize hapa. Sasa Harmonize akawa amepanda bana. Kilichomkuta ni dakika mbili ambazo ziliweza kutokea, kwa sababu unajua wasanii wengi wamekuwa wakiona labda ukiimba mwisho unakuwa wewe ndio msanii mkubwa, na kitu ambacho huwa kinatokea zaidi, kama Diamond Platnumz aliwahi kusema kwamba kuwa headliner sometimes kuna uzuri wake, ila sometimes kuna ubaya wake, kwa sababu kinachoonekana Harmonize alikuwa anataka kuimba mwisho wa show ambayo kwenye mkutano ambao walikuwa wameitwa wasanii, kwa sababu Alikiba alipanda akafanya performance yake, the same kwa Diamond Platnumz alifanya performance tena, kama Alikiba aliimba mpaka mwisho na rais akaenda pale akamtunza. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wanapenda ni kuona msanii wao ameimba. Na Harmonize kulikuwa hakuna sababu, kwa upande wangu mimi kulikuwa hakuna sababu ya Harmonize eti kuperform mwisho. Kwa kipi yani ambacho kilikuwa kinamfanya yeye aweze kuperform mwisho kwenye list ambayo wasanii walikuwa wanatakiwa kuimba? Kwa sababu ukifuatilia vizuri bana, vitu ambavyo huwa vinatokea ukiwa unataka kuperform mwisho ndio kama hivi, kwa sababu sometimes show hujaiandaa wewe. Kwa hiyo kwenye show kuna protocol, kama mikutano ya wanasiasa kunakuwa kuna protocol. Kwa hiyo protocol inasababisha uonekane kama hujaimba. Sasa Harmonize kaimba dakika mbili, imagine dakika mbili tena sijui ni moja na nusu, afu akaambiwa haya Harmonize inatosha, inatosha. MC alikuwa ananifurahisha sana kwa sababu alikuwa anaenda na muda. So hiki kitu bana kimeweza kuzua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakawa wanatamani kufahamu kwa nini Harmonize ameimba dakika mbili, kama sio mbili ni tatu. Kwa nini Harmonize kashushwa? Kwa sababu alikuwa hajamaliza. Ndio kwanza alikuwa anaimba Mama Samia anashindwaje, yani ile tu anamalizia malizia tu hivi akawa ameshushwa, si ndio? Sasa wengi wakawa hawafahamu sababu ni nini. Sasa acha nikwambie sababu. Sababu ni kwamba Harmonize hakuimba kwenye ratiba ambazo zilitakiwa zifuate. Yaani ratiba iliyokuwepo ilikuwa imeshaisha na azimio lilikuwa linatakiwa lisomwe pale. Sasa mambo ya siasa tena unatuletea nyimbo wewe, hebu shuka. Sasa Harmonize akawa ameishia hapo, kwa sababu mkutano ulikuwa na, baada ya mkutano kulikuwa kuna performance, wasanii wanaimba, ikitoka hotuba fulani wasanii wanaimba na vitu kama hivyo. So Diamond Platnumz yeye alifanya show yake vizuri kabisa, na ni moja kati ya show ambayo watu wengi hawakutegemea kuona Diamond anafanya show kama hiyo, kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambaye aliimba nyimbo za chama kabisa. Yani hakuna wimbo wake ambao labda aliugeuza ili uwe wa chama, ukiachana na Harmonize ambaye yeye aligeuza nyimbo yake ya ujana kuwa ya CCM tena ya Mama Samia. So Diamond yeye ni mmoja kati ya wasanii ambaye aliimba clear kabisa nyimbo za chama, na ukiangalia namna ambavyo aliimba watu wamependa sana. Yani ukifuatilia best performance kwenye mkutano huo, mimi naweza nikamweka namba 1 Alikiba, namba 2 naweza nikamweka namba 1 Diamond Platnumz, namba 2 Alikiba. Sorry for that. Kwa hiyo kwa sababu nimesema kwa nini Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond aliimba nyimbo zake yeye mwenyewe ambazo amezitunga za chama, afu ziko vizuri na wanachama wamezipenda na wameimba pia. Lakini namba 2 namuweka Alikiba kwa sababu amekuwa na utulivu mkubwa sana kwenye performance. Namba 3 nitamweka Marioo kwa sababu Marioo alifanya bonge moja la performance amazing. Ni vile tu watu hawataki kumzungumzia Marioo. Lakini namba 4 nitamweka Dulla Makabila, one of the amazing performance. Aliimba vizuri sana akawaburudisha watu wakafurahi na vitu kama hivyo. So hiyo ndio inaweza ikawa top 4 yangu kwa wasanii ambao waliweza kufanya vizuri kwenye mkutano wa CCM. So maswali yenu ambao mlikuwa mkiuliza kwamba kwa nini Harmonize kashushwa, kwa